Muulizaji anasema iwapo mume amemletea mkewe mtoto kutoka nje akamwambia huyu ni mwanangu, nimezaa nje ya ndoa, na akamtaka amlee pamoja na watoto aliyezaa naye yeye, je, hii kumwambia hivyo haitakuwa ndiyo dalili ya yeye kufanya zinaa na kubatilisha ndoa yao? Jawabu ya wenye ilmu, naam, ikiwa amekiri kwamba huyo mtoto amemzaa kwa uzinifu kama ilivyokuja katika suala, basi itakuwa amekiri kwamba yeye amezini na amekiri kwamba yeye ni mzinifu, na kwa ajili hiyo inakuwa ni haramu mwanamke huyu kubaki naye katika ndoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaharamishia waumini kuwaoa au kuolewa na wazinifu. Katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika, mwanamume mzinifu haowi isipokuwa mwanamke mzinifu au mwanamke wa kishirikina. Wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrik, na mwanamke mzinifu haolewi isipokuwa na mwanamume mzinifu au mwanamume mshirikina. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na hayo yameharamishwa kwa waumini. Sasa ingawa ndoa ya washirikina, yani Waislamu kuoana na washirikina, imefutwa hukumu yake katika kwa kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, wala msiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka waamini, yani waingie katika Uislamu. Vile vile wala tunkihu almushrikin hatta yu'minu, wala msiwaoze, yani msiwaozeshe washirikina binti zenu mpaka waamini, kwa maana waingie katika Uislamu. Kwa hivyo hukumu ya kuoana na washirikina imefutwa, isipokuwa ahli kitabu ndio imebakishwa. Lakini hii kuharamishwa kuwaoa wazinifu hii haikufutwa kutokana na dalili ya kauli yake Subhanahu wa Ta'ala alipohalalisha ndoa ya ahli kitabu kwa wanawake wao, yani kuwaoa hawa watu wa ahli kitabu, tumehalalishiwa kuwaoa wanawake wao. Basi alipolitaja hilo ametaja vile vile kwamba na wanawake wakiwa Waislamu waliohalalishwa ni wale wanaojilinda na maasi, waliokuwa si wazinifu, si wachafu wa uzinifu. Aliposema Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Maida, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, leo mmehalalishiwa kila vilivyokuwa vizuri katika vyakula vya halali. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu. Wa ta'amukum hillun lahum, na chakula chenu halali kwao. Walmuhsanatu minal mu'minati, na wanawake wanaojitakasa, wanaojilinda heshima zao, wasiokuwa wazinifu katika almu'minati, wanawake Waislamu. Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, na wanawake wanaojilinda, wanaojitakasa na uchafu wa zinaa kati ya waliopewa kitabu kabla yenu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshartisha al-ihsan, ambayo inafasiriwa na wenye ilmu kwamba ni kujilinda na maasi ya uzinifu. Wanawake walikuwa wanajitakasa na zinaa ndio ambao ni halali kwa waumini kuwaoa, sawa ikiwa ni katika wanawake wa Kiislamu au katika wanawake waliopewa kitabu kabla yetu, kwa maana Manasara na Mayahudi. Na kama inavyojulikana aya hii ni katika Surat Al-Maida, na wenye ilmu wanasema Surat Al-Maida yote ni muhkam, kwa maana aya zake zote hazikufutwa hukumu yake. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu ameshartisha al-ihsan, yani kujitakasa na maasi ya zinaa, kujilinda heshima, ndio Muislamu anafaa kumwoa mwanamke aliyekuwa katika hali hiyo, ikiwa ni katika Waislamu au katika ahli alkitab, basi bila shaka na wanaume vile vile au na wanawake vile vile wa Kiislamu haiwajuzii kuolewa na wanaume wazinifu, sawa ikiwa ni Waislamu au taban kama walikuwa si Waislamu haifai kabisa kuwaoa wanawake wa Kiislamu. Lakini hapa Tunazungumzia wanaume waliokuwa Waislamu ambao hawajitakasi na zinaa. Hawa wanawake wa Kiislamu wanaojitakasa na maasi haya, wanaojilinda heshima zao, haiwajuzii kuolewa nao, kwa kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, wa hurrima dhalika almu'minin. Na hapa kama tulivyoona imeshartishwa ihsan katika wanawake hata wakiwa ni Waislamu, ili muumini aweze kuwaoa wanatakiwa wawe wanajitakasa na zinaa. Kwa hivyo kinyume chake vile vile wanawake waliokuwa wanajilinda na maasi ya zinaa katika Waislamu haiwafalii kabisa wala haiwajuzii kuolewa na wanaume wazinifu hata kama ni Waislamu, kama wanavyosema wenye ilmu. Na kwa ajili hiyo, naam, ikiwa huyu mume amekiri kwamba yeye ni mzinifu kwa mkewe ambaye anajitakasa ni Muislamu muumini wa kweli, basi haimfalii kubaki naye katika ndoa, inakuwa ameshamharamikia. Isipokuwa tu ipo ruhusa iwapo hiyo ikrari yake huyu mume itaambatana na majuto na kuonesha kwamba ametubia kosa hili na anajuta. Kwa hivyo ikiwa kaja kwa namna ya kujuta na kwamba yeye anasikitika kwamba kafanya kosa hilo na ameshatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatalirudia tena, amekuja kwa namna hiyo, ndiyo ipo ruhusa ya mke huyu kubakia naye, kwa sababu sasa madamu ametubia toba ya kweli, anarudia katika imani ya kweli, anakuwa ni katika waumini, na kwa ajili hiyo itakuwa si haramu kwake kubakia naye kama ni mume, kwa sababu yeye kishageuka akarudi katika imani akawa ni muumini wa kweli. Ama kuhusu huyo mtoto, bila shaka ikiwa atamleta hali ya kwamba yeye kaona kwamba amfanyie ihsani tu kwa vile yeye ndo alisababisha kuwa hana baba, na kaona amrudishie kile ambacho yeye kampotezea katika malezi, katika matumizi, katika kumhudumia bila ya kumnasibisha na nasabu yake, kwa sababu huyo hawi mtoto wake kihukmu katika sheria, hawi ni mtoto wake wala hanasibishwi na yeye. Huyu ni mtoto wa zinaa, kwa hivyo ananasibishwa na mama yake kama mama yake hana mume. Lakini kama angekuwa ana mume wakati alipozini naye, basi mtoto huyu bila shaka atanasibishwa na huyo mume wa huyo mama ambaye yeye kazini naye, kwa sababu alwaladu lilfirashi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mtoto ananasibishwa na mwenye tandiko la ndoa. Kwa ajili hiyo hapana neno kumfanyia hiyo ihsani ya kumlea ikiwa ndio hapana budi, lakini sio kwa kumnasibisha na yeye na huyo mume, wala ikiwa atakufa hapana marithiano baina yao na hukumu ya ndoa yao kama tulivyosema ilivyotangulia. Kama katubia, hapana neno huyu mwanamke kubakia naye, vinginevyo naam, anakuwa amekiri ni zinaa, hali ya kuwa anajisifu na mfano wake na kuonesha kwamba hajajuta, hilo litakuwa linamharamisha yeye mwanamke kwa huyu mume na haitakuwa haimfalii kubakia naye. Wallahu a'lam.